Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu zinazosomwa na Nasteha Mohamed. Karibu Nasteha.
Shukran Halima. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa zaidi ya nusu ya malengo ya kijeshi dhidi ya Iran tayari yamefikiwa, lakini hakutaka kuweka muda maalum wa lini vita hivyo vitamalizika. Kiongozi huyo wa Israel pia amesema kuwa mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya Iran yanaendelea kudhoofisha uongozi wa Iran. Bunge la Israeli limepitisha sheria mpya inayoruhusu adhabu ya kifo kwa Wapalestina watakaopatikana na hatia ya mashambulizi ya mauaji dhidi ya Waisraeli. Hatua hiyo imeibua mjadala mkubwa wa kimataifa, huku mataifa ya Umoja wa Ulaya na mashirika ya haki za kibinadamu yakielezea wasiwasi mkubwa. Sambatenzi na maelezo zaidi.
Sheria hiyo ilipitishwa kwa kura 62 kati ya 48, huku mbunge mmoja akijizuia kupiga kura na wengine kutohudhuria kikao hicho. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alihudhuria binafsi kupiga kura kuunga mkono mswada huo bungeni. Mswada huo uliwasilishwa na waziri wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir, ambaye ni mmoja wa wanasiasa wenye msimamo mkali nchini humo. Muda mfupi baada ya kupitishwa, kundi la haki za binadamu la Israel lilisema limewasilisha malalamiko katika mahakama kuu ya nchi hiyo. Sheria hiyo inaeleza kuwa adhabu ya kifo kwa kunyongwa itakuwa adhabu ya msingi kwa Wapalestina wa Ukingo wa Magharibi watakaopatikana hatia ya kuua Waisrael. Mahakama za kijeshi zitakuwa na mamlaka ya kutoa hukumu hiyo kwa Wapalestina, kwani ndizo hushughulikia kesi zao. Hata hivyo, katika hali maalum, mahakama zinaweza kubadilisha adhabu hiyo kuwa kifungo cha maisha. Sheria hiyo haitatumika kwa kesi za zamani, bali itahusu matukio itakayojitokeza baada ya kupitishwa kwake. Mamlaka ya Palestina iliuita mswada huo uhalifu wa kivita dhidi ya watu wa Palestina, ikisema kuwa unakiuka mkataba wa Geneva. Hata hivyo, Marekani imesema kwamba Israeli ina haki ya kutunga sheria zake, huku nchi zikiwemo Ujerumani, Ufaransa, Italia na Uingereza zikieleza wasiwasi mkubwa kuhusu mswada huo.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limesema litafanya kikao cha dharura hii leo baada ya kuuawa kwa walinda amani wawili zaidi kusini mwa Lebanon, ambako Israeli inapigana na kundi linaloungwa mkono na Iran, Hezbollah, huku wengine wawili wakijeruhiwa, mmoja vibaya. Hili ni tukio la pili tangu Jumapili. Kikosi hicho cha Umoja wa Mataifa cha UNIFIL pia kiliripoti kuwa mlinda amani mwingine aliuawa katika tukio tofauti baada ya kombora kulipuka karibu na kituo chake. Na mwimbaji maarufu Celine Dion ametangaza kurejea jukwani miaka 4 baada ya kugunduliwa na ugonjwa nadra ulioathiri sauti yake. Celine mwenye umri wa miaka 58 ni mmoja wa wasanii wanaouza zaidi rekodi duniani. Atafanya maonyesho 10 jijini Paris baadaye mwaka huu. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Nasteha Mohamed. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Ukiwa nchini Tanzania, matangazo haya unaweza pia kuyasikiliza kupitia Radio 1, Radio Free Africa, Radio Kwizera, Abudu FM, CGFM na Loliondo FM. Nchini Kenya tunapatikana kupitia Mwanedu FM, Nyota FM, Pamoja FM na Konte FM. Uganda ni Voice of Muhabura, Radio Kitara, Radio Lira, Voice of Busoga na Voice of Karamoja. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano Beni na Alizadil Radio. Mimi ni Halima Nyanza, karibu. Na kama ulivyosikia katika muktasari wa habari za ulimwengu, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameelezea kufikiwa kwa zaidi ya nusu ya malengo yao ya kijeshi nchini Iran, lakini hata hivyo hakuweka wazi lini mzozo huo utamalizika. Zaidi na Nasteha Mohamed.
Kiongozi wa Israel amesema kuwa mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya Iran yanaendelea kudhoofisha uongozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameambia televisheni ya Marekani ya Newsmax kuwa hataki kuweka ratiba maalum ya lini vita hivyo vitaisha. Amesema mapigano hayo tayari yamekuwa na mafanikio makubwa na kwamba utawala wa Iran huenda hatimaye ukasambaratika wenyewe. Kwa mjibu wa shirika la habari la AFP, Netanyahu alitoa kauli hiyo baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutishia kuharibu kituo muhimu cha usafirishaji wa mafuta cha Iran cha Kharg pamoja na miundombinu ya umeme na kusafisha maji ya bahari iwapo Tehran haitakubali makubaliano ya haraka. Wakati huo huo, Iran imeendelea na mashambulizi yake katika eneo hilo. Maafisa wa Umoja wa Falme za Kiarabu wamesema meli ya mafuta ya Kuwait katika bandari ya Dubai ilishambuliwa na kusababisha moto mkubwa, huku vikosi vya zimamoto baharini vikijaribu kudhibiti.
Ripoti zinaonyesha kuwa wafanyikazi wote 24 wa meli hiyo wako salama. Awali, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alisema mashambulizi ya Tehran hayalengi nchi za Ghuba bali maadui wanaokiuka heshima ya Waarabu na Wairani. Katika ujumbe kwenye mitandao ya kijamii alitaka Saudi Arabia kuondoa vikosi vya Marekani katika ardhi yake. Wakati huo huo, Rais Trump amesema Marekani inaendelea na mazungumzo na Iran ambayo yanaweza kumaliza operesheni za kijeshi. Hata hivyo, Iran imekanusha kuwepo kwa mazungumzo hayo.
Nasteha Mohamed. Na tukiangazia taarifa hiyo, bado Umoja wa Mataifa umesema wanajeshi wengine wawili wa kulinda amani wanaoripotiwa kuwa ni raia wa Indonesia wameuawa kusini mwa Lebanon, ambako majeshi ya Israeli yamekuwa yakipambana na kundi linaloungwa mkono na Iran, Hezbollah. Walinda amani wengine wawili walijeruhiwa, mmoja wao akiwa katika hali mbaya katika mlipuko ulioharibu gari lao. Haijabainika ni nani aliyehusika na mlipuko huo. Hili ni tukio la pili baya lililohusisha vikosi vya Umoja wa Mataifa vya kulinda amani nchini Lebanon tangu Jumapili, wakati mwanajeshi wa Indonesia alipouawa. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amelaani mauaji hayo.
We've had three of our UN peacekeepers killed in the last 48 hours.
Askari wetu watatu wa kulinda amani wa Umoja Mataifa wameuawa katika muda wa saa 48 zilizopita.
Others have paid the ultimate price serving with UNIFIL.
Wengine wamejeruhiwa vibaya kupitia misheni ya UNIFIL.
These are soldiers sent there on behalf of the international community, on behalf of the Security Council, and everyone needs to ensure that they are protected and never targeted.
Hawa ni askari waliotumwa huko kwa niaba ya jumuiya ya kimataifa, kwa niaba ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, na kila mtu anahitaji kuhakikisha kwamba wanalindwa na kamwe hawalengwi.
On behalf of the Security Council, and everyone needs to ensure that they are protected and never targeted.
Hezbollah, wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran na vilevile chama cha kisiasa, wamerusha makombora nchini Israel kulipa kisasi mashambulizi yanayoendeleza yanayofanywa na Marekani na Israeli dhidi ya Iran. Israel imesema operesheni yake ya hivi punde kusini mwa Lebanon ilikusudia kuhakikisha usalama wa jamii za kaskazini. Tangu kusitishwa kwa mapigano kuanza, watu 1238 wameuawa nchini Lebanon, hii ikiwa ni kulingana na wizara ya afya nchi hiyo, wakiwemo watoto 124. Mapema mwezi huu wanajeshi wanne wa Ghana waliokuwa wakihudumu katika kikosi hicho cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa walijeruhiwa wakati kituo chao kilipolengwa na mashambulizi. Na msikilizaji, na tukiendelea mbele, karibu miaka 4 sasa toka kumalizika kwa mapigano kaskazini mwa Ethiopia, mfumo wa afya katika jimbo la kaskazini la Tigray unakabiliwa na kile maafisa walichokieleza kuwa operesheni zake kuelekea kuporomoka. Wakati nchi hiyo ikielekea kwenye uchaguzi mwezi Juni, mamlaka za majimbo zinalaumu serikali kuu mjini Addis Ababa kwa kuvuruga huduma muhimu za afya kutokana na kupunguza bajeti na masuala ya mafuta. Taarifa ya mwandishi wa BBC idhaa ya Tigrinya Hana Zeratson inasomwa na Isabela Mwagodi.
Hapa ni kaskazini mwa Ethiopia katika jimbo la Tigray. Mwanamke mmoja anaitwa Kahse Berhe ananielezea jinsi maisha katika kijiji chake yalivyokuwa magumu.
Maisha ni magumu sana, hakuna pesa taslimu benki, hakuna dawa kwenye maduka ya dawa.
Mwishoni mwa Februari, Kahsa alimpoteza ndugu yake aliyekuwa akijifungua. Hakufariki kwa sababu ya matatizo ya kitabibu, bali kwa sababu msaada ulikuwa mbali.
Hapakuwa na gari la wagonjwa, yani ambulansi, la kumfikisha hospitalini kwa wakati. Tulipofanikiwa kumpeleka hospitalini alifariki dunia.
Huduma za afya huko Tigray zinahisiwa kudhoofika na si maeneo ya mbali pekee yanayoathirika. Hata katika miji mikubwa dawa muhimu zinatoweka. Gebregergis Kinfu ni mwanafamasia katika mji wa Mekele, makao makuu ya Tigray.
A mother coming for delivery immediately because she will be asked to bring glove or other necessary materials outside the hospital.
Akina mama wanaokuja kujifungua wanaombwa kuleta glavu au vifaa vingine kutoka nje. Mgonjwa wa kisukari aliye katika hali ya dharura anaambiwa kanunue dawa muhimu kwingine.
Or a diabetes mellitus patient coming with emergency condition will from outside the hospital.
Inatia aibu.
Lakini si ukosefu wa dawa pekee unaoathiri maisha ya wagonjwa. Kutokana na kupunguzwa kwa bajeti, wahudumu wengi wa afya hawalipwi mishahara yao na baadhi hawawezi hata kwenda kazini.
Wa kisukari aliye katika hali ya dharura anaambiwa
It's 11 hours.
Diabetes mellitus patient coming with emergency condition will from outside the hospital.
kanunue dawa muhimu kwingine. Inatia aibu.
Lakini si ukosefu wa dawa pekee unaoathiri maisha ya wagonjwa. Kutokana na kupunguzwa kwa bajeti, wahudumu wengi wa afya hawalipwi mishahara yao na baadhi hawawezi hata kwenda kazini. Daniel Argei ni mratibu wa dharura katika hospitali kuu ya Tigray.
ጥራሕ ናይ ትራንስፖርት ፀገም ዘይኮነ መሃያ ማለት ኣብ እዋኑ ሰራሕተኛ ምርካቡ ንሕብረተሰብና ብጣዕሚ የንፀርፅር።
Katika kazi hii hata dakika 5 ni muhimu sana. Vikwazo vya usafiri na mishahara isiyolipwa sasa vinaathiri ubora wa huduma zetu na pia
ንሕና እውን ብጣዕሚ ኢና ንሓዝን።
Kusababisha malalamiko kutoka kwa umma. Furaha yetu kubwa hutokana na kuokoa maisha. Tunaposhindwa kufanya hivyo, inasikitisha.
ብጣዕሚ heartbreaking እዩ።
Wakati mfumo wa afya huko Tigray ukikaribia kusimama, mamlaka za kikanda zinaomba fedha za ziada kutoka kwa serikali ya shirikisho katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa. Daktari Amanuel Haile anaongoza idara ya afya ya Tigray.
We believe
Tunaamini wahudumu wetu wa afya lazima walipwe. Bado wanadai mishahara ya miezi 16 ambayo hawakulipwa wakati wa vita. Na sasa kuna gharama kubwa sana ya maisha. Mimi na wenzangu hatuwezi waomba wahudumu wa afya waendelee kufanya kazi bila kulipwa. Hizi ni haki za msingi za binadamu.
This is a basic human right.
Lakini ombi la fedha zaidi limepokelewa kwa shaka na mamlaka za shirikisho. Mwezi Machi, Waziri Mkuu Abiy Ahmed alishtumu chama cha TPLF ambacho ni chama kikuu cha kisiasa huko Tigray kwa kuelekeza fedha za maendeleo kufadhili vikosi vyake vya kijeshi. Shutuma hizo zilielezwa na msemaji wa TPLF kuwa hazina msingi.
Ni Isabela Mwagodi na